Hello Tanzania, imani yangu ni mzima wa afya, ni kukaribisha kwenye chapter ya Insta Story. Leo ni April 3, 2020. Hakikisha siku zote malengo yako yanafanikiwa kwa sababu tumetoka mwezi wa tatu, tumekuja mwezi wa nne. Fikiri kwamba mwezi wa tatu uliweka ahadi gani na kwa nini hujatimiza kwa kitu ambacho umekiwekea ahadi. Sasa wakati mahususi na sahihi kabisa kuweza kutimiza ni huu. Mimi naitwa Ali Kashmir, reporter kitaa Mr Information. Na asante pia kuweza kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kupata update mbalimbali. Taarifa ya kwanza leo kwenye chapter ya Insta Story ambayo imetrend ni kuhusiana na taarifa ya watatu wamepona Tanzania juu ya ugonjwa wa homa ya corona. Na leo kupitia ukurasa wa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, aliweza kuandika caption ifuatayo. Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwenye platform yake Instagram aliandika kwamba Mungu ni mwema na leo pia hatuna kesi mpya za COVID-19. Mgonjwa wa Kagera Ngara amepona. Sasa jumla waliopona ni watatu. Mgonjwa aliyebaki wa Arusha vipimo vyake siku ya 9 leo ni negative. Tutampima siku ya 14 ili kujiridhisha kama amepona. Na wagonjwa wengine pia 15 waliobaki wanaendelea vizuri kutoka hivi sasa. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wananchi kwa kuzingatia maendeleo na maelezo pia ya wataalam wa afya ili kujikinga na ugonjwa huu, ikiwemo pia kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Na sasa pia tuongeze nguvu katika kuepuka misongamano na mikusanyiko. Tuzingatie kukaa mbali kwa mita 1 kati ya mtu na mtu ili kuweza kujikinga na virusi hivi vya homa ya corona. Akamalizia kuweka hashtag jikinge, wakingeni pia wengine, alafu akaandika tena hashtag pamoja tunavuka salama, akatagi pale Wizara ya Afya Tanzania pamoja na elimu ya afya. Kwa hiyo kama ambavyo unaona pia kwenye ratio ambayo ipo hapo mbele yako kupitia platform ya Thinkers TV, na total death ni mtu mmoja, na wizara pia iliweza kutoa taarifa hii, lakini total recovered ni watu watatu. Contact and followers ni watu takriban 561 ambao wapo kwenye wao washukiwa ni 561. Na hii ni taarifa ambayo imetoka leo April 3, 2020, saa 3 asubuhi, chini ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na mimi kabisa wamepata kufahamu miongoni mwa taarifa pia ambayo imetrend leo April 3. Lakini taarifa nyingine pia ni inamuhusu Lady Jaydee Jide. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Lady Jaydee aliandika caption ifuatayo, akaandika kwamba Jumapili hii ya tarehe 5 April nina perform kutokea nyumbani kwangu. Hii ikiwa ni mkakati pia wa kuendelea kukaa na kufanyia mambo nyumbani bila kuzagaazagaa ovyo. Akaandika kwamba kaa tayari kwa, alafu akaweka vidash dash, akaandika Lady Jaydee Quarantine Gibbs. Akamaliza hivyo, akaandika kwamba nita perform nyimbo nilizozichagua mimi, halafu pia Jumapili zinazofuata nitawapa nafasi muwe mnachagua nyinyi wenyewe nyimbo. Chini akamalizia hapa, subscribe kwenye YouTube channel yangu, ndio utaona pia hayo yote huko. Hakuna namna, mambo yashakuwa hivi tena. Kwa hiyo Lady Jaydee miongoni mwa wasanii ambao wamesema kwamba watatoa burudani wanapokuwa nyumbani. Self quarantine kwake yeye ni nyumbani, kwa hiyo ataweza kutoa burudani akiwa live kabisa nyumbani. So tusubiri Jumapili hii performance ya Lady Jaydee akiwa nyumbani itakuwa ni performance ya aina gani? Na mimi kabisa wanasubiria kwa hamu pia kuweza kufahamu. Na chapter nyingine ya Insta Story inafunguka na ukurasa wa Kusa pamoja na Aunt Ezekiel. By the way, jana nilikupa story ya kama kuna tetesi za kuvunjika hivi mahusiano ya Aunt Ezekiel na Mose Iyobo, na inamhusisha sana Kusa kwamba sasa hivi ana date na Aunt Ezekiel, kwa sababu kuna siku wakati Kusa anaenda kutambulisha ngoma yake Wasafi Media, gari ambayo ameipanda na mtu ambaye alimscot ni Aunt Ezekiel. Watu walimuona, lakini walimuuliza maswali mawili matatu, jamaa kama akatoa nje hivi akasema, oh jamani ni fans kama fans wengine. Lakini right now imekuwa ni kitu ambacho binadamu unajua anapoongea mdomoni kinaweza kikawa kweli. So let's wait and see, tuone what happened. Miongoni mwa taarifa ambayo kwenye kurasa mbalimbali leo hii tunaona zina trend, tukasema ngoja tukusogezee karibu kwenye platform ya Thinkers TV, na hii ni Insta Story. Na taarifa ya mwisho hii ni taarifa kwa umma, by the way, taarifa ambayo kila Mtanzania anapaswa aweze kufahamu juu ya kile ambacho kinaenda kutokea siku ya kesho, haswa kwa wakazi wa Tanga na jiji la Tanga zima. Na taarifa inatoka shirika la umeme Tanzania, Tanzania Electric Supply Company Limited. Taarifa hii inahusu taarifa ya kuboresha pia ya miundombinu Ya umeme mkoa wa Tanga. Hii imekaa vipi? Shirika la Umeme Tanzania TANESCO inawataarifu wateja wake wa mkoa wa Tanga kuwa kutakuwa pia na maboresho ya miundombinu ya umeme katika laini ya Tanga 1 itakayoathiri pia upatikanaji wa umeme kama ifuatavyo: tarehe 4 ya mwezi wa 4 2020 na tarehe 5 ya mwezi wa 4 2020. Siku itakuwa ni Jumamosi pamoja na Jumapili. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Sababu ni kukata matawi ya miti ambayo yanagusa pia laini pamoja na kubadilisha nguzo chakavu. Laini ambayo itaathirika ni Tanga 1. Hasa maeneo yatakayoathirika zaidi ni Bombo area, Raskazoni na maeneo ya karibu katika maeneo hayo ambayo nimeyataja. Sasa tahadhari pia, usikae, usishike waya wala kukanyaga waya pia uliokatika na kuanguka. Toa taarifa pamoja kuweza kutoa taarifa hiyo katika dawati la dharura mkoa wa Tanga kwa namba zifuatazo ambazo nakutajia kutoka hivi sasa: 0658 122412 au 0677 061373. Shirika linaomba radhi kwa usumbufu wowote utakaojitokeza. Imetolewa na mhandisi kaimu meneja wa mkoa wa Tanga ambaye ametoa hii taarifa. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kuzingatia hili juu ya lile ambalo linaenda kutokea tarehe 4 na tarehe 5 mwezi huu wa 4 mwaka 2020. Asante kwa time yako. Hizo ilikuwa ni story ambazo zimetrend leo March, by the way ni April 3, 2020. Mimi naitwa Ali Kashmir. Till next time, bye bye. Salia na sisi kuweza kupata more updates.